Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye my YouTube channel. Kama wewe tayari umesha subscribe, shukrani sana kwa kufanya hivyo. Lakini kama bado huja subscribe, basi ni vizuri uweze kusubscribe ili usipitwe na chochote ambacho ninakiweka hapa kwenye Keshe TV. Mambo ni mengi mazuri ambayo nakuletea hapa, lakini kikubwa ni kuhusiana na simulizi ambazo ninakuwekea, na tayari kuna simulizi nyingi. Kuna simulizi ya mchepuko, kuna simulizi ya jirani, kuna simulizi YALIYONIKUTA UGHAIBUNI na mengine mengi ambayo unayapata. Na simulizi ambayo inaendelea sasa hivi ni simulizi ya YALIYONIKUTA UGHAIBUNI. Simulizi hii ni nzuri sana. Sehemu ya kwanza mpaka ya tatu tayari ipo, unaweza kutazama tu kwenye video zilizopita, lakini leo ni mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi hii. Simulizi na mafunzo mengi sana, mengi hasa kwa kijana ambaye unatamani kutafuta maisha kwa njia tofauti tofauti. Naamini kwamba hapa utakuwa na jambo la kuweza kujifunza. Karibu tuweze kuendelea na sehemu hii ya 4, lakini pia nikukumbushe kulike na kucomment baada ya kuweza kufuatilia sehemu hii ya 4. Sehemu ya tatu iliishia pale ambapo Haika aliweza kuambiwa kile ambacho atakifanya baada ya kufika nchi ya mbali kabisa na Tanzania. Aliahidiwa kwamba anapofika kwenye nchi hiyo basi yeye atakuwa anafanya kazi supermarket, na rafiki yake ndiye ambaye alimwambia hivyo. Lakini mambo yamekuwa tofauti baada tu ya kuweza kutua kwenye hiyo nchi, anaambiwa kwamba kazi ni ya kuuza mwili wake. Alilia sana. Tuendelee. Haika anasema basi nililia sana, lakini niligundua kulia kwangu hakutasaidia chochote. Ilibidi niweze kukubali kufanya kazi hiyo ili niweze kupata pesa, na pesa hiyo ni kwa ajili ya kuwalipa wao na mimi waweze kunipa pasipoti yangu niweze kurudi nyumbani Tanzania. Walinifundisha jinsi ya kutafuta wateja mitandaoni, na mimi niliweza kukubali, na nilikuwa natafuta, na baadaye nikaanza kuzoea, na wao walianza kunipeleka kuweza kutafuta wateja hata nje ya hapo nyumbani, na tulikwenda kwenye sehemu mbalimbali. Walinipeleka club, walinipeleka kwenye baa maarufu, lakini wakati mwingine pia walinipeleka kwenye hoteli za kifahari. Wanikabidhi kwa mtu ambaye alikuwa ananisindikiza kwa ajili ya kwenda sehemu za starehe kujiuza. Kuna dada ambaye alionekana ni mzoefu zaidi na walikuwa wanamwamini, wakanambia kwamba huyu ndiye ambaye utakuwa unaongozana naye. Nilianza kuzoea na nikawa namwambia kuwa najisikia vibaya sana kwa kile ambacho amenifanyia rafiki yangu, kunileta sehemu ya mbali kwa ajili ya kujiuza. Akaniambia kwamba nisiwaze sana kwa sababu inawezekana hata rafiki yangu naye pia alidanganywa mpaka kufika kwenye hii nchi. Nikamwambia hata kama yeye alidanganywa, kwa nini alinidanganya? Basi akaniambia kwamba nisikate tamaa wala nisikae kinyonge, nifanye kazi niweze kulipa pesa za watu, nipate pasipoti yangu ili niweze kuwa free kuweza kurudi nyumbani. Ilinibidi nikubaliane na mazingira. Tulikaa kwenye moja ya kaunta siku moja kwenye moja ya hoteli za kifahari tu, nikiwa hapo kwa ajili ya kuweza kutafuta wateja, lakini pia niliendelea kutumia simu yangu kwa ajili ya kuweza kutafuta wateja mitandaoni. Nilipata mteja mmoja hivi ambaye alikuwa ameingia katika hoteli hiyo, na baada ya kuniona basi alivutiwa na mimi na akamuita mhudumu, na mhudumu akamsaidia kuweza kuniita. Kwa hiyo baada ya kuweza kumhudumia yule mtu ambaye nilisindikizana naye akanichukua na kuweza kunirudisha nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo kidogo ilinipa amani. Hata niliporudi nyumbani, wenyeji wangu waliniona pia kwamba nimekuwa tofauti na kuniuliza kwamba mbona niko tofauti. Nikamwambia kwamba nimefurahia tu kutoka nje ya maeneo ya pale nyumbani. Akaniambia ndio hilo tu uliokuwa unataka. Akaniambia tena, Haika, wewe ni mzuri sana, yani ukikubali kuifanya hii kazi, yani uifanye kwa moyo wako wote, mbona utakuwa tajiri. Basi mimi nilimwitikia tu kishingo upande, Na kiukweli nilifurahi kuweza kutoka nje ya mazingira ya hapo nyumbani, kwa sababu muda mwingi walikuwa wakiniletea wateja tu nikiwa nyumbani. Kwa kupata ruksa ya kutoka nje niliweza kufurahia sana. Nilianza kuzoea kujiuza nje ya pale nyumbani na nikaanza kukutana na wasichana tofauti tofauti ambao walikuwa na asili ya ngozi nyeusi kama mimi, ambao wao walikuja kwa kudanganywa kama mimi, lakini wengine walikuja kusoma badala ya kwenda chuoni, mwishoni wakaamua kuingia kwenye kutafuta pesa kwa njia hii haramu. Tulianza kuwa marafiki. Siku moja tukiwa kwenye kaunta moja hivi ya club maarufu, akaja kaka mmoja akaniambia kwamba niwape kampani kwenye meza yenu. Nikakubali, lakini nikamwambia kwamba waliokuwepo pembeni yangu ni marafiki zangu pia, kwa hiyo tuweze kuwa nao pamoja. Wakati tukiendelea kunywa huku tukipiga story, akaniuliza jina langu. Nikamwambia kwamba naitwa Haika. Akanitajia jina lake na akaniambia kwamba ametokea kunipenda na yeye anatokea kwenye moja ya nchi ambazo zinapatikana hapa Afrika. Akaniambia kwamba ameniangalia muda mrefu na ametokea kunielewa sana. Mimi nikajua kuwa amenipenda. Lakini aliendelea kuniambia kwamba sikia Haika, kuna mzungu hapa amekuelewa sana na atakupa hela nzuri tu. Nilishtuka kidogo kwa sababu sikujua kwamba amefahamu vipi kuwa mimi najiuza. Ila alionekana kwamba ni mzoefu wa maeneo hayo. Aliongeza kwa kusema kwamba Haika, mimi nimeshaongea naye mpaka bei na nakuhakikishia kwamba atakutoa pesa nzuri tu. Sikuweza kukataa kuwa mimi sio kahaba, ila wakati nafikiria, kaka mwingine ambaye alikuwa amekaa kwenye meza hiyo akaniuliza, kwa hiyo uko tayari kulala na huyo mwanaume ambaye amekwambia? Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa namuuliza tu maswali, lakini haina maana kuwa ndio nimekubali kulala naye. Akaniambia kama hauko tayari kulala naye usifanye hivyo, kwa sababu hakuna ambaye atafanya chochote wewe utakapokataa kulala naye. Niliona kama kuna mvutano, mimi nikaamua kunyanyuka ili niweze kuondoka, na nilinyanyuka nikaanza kutembea hatua za haraka haraka mpaka nilipofika mlangoni. Nilishtuka kama kuna mtu ambaye alikuwa amenigusa kwenye bega langu. Nikasimama. Nikakutana na yule kaka ambaye aliniambia kama siko tayari basi siwezi kwenda kulala na mzungu. Aliniambia kwamba anaomba tuwasiliane. Akanipa business card yake. Nilipokea bila kumjibu chochote nikatoka. Yule kaka alinitafutia mzungu akanifuata kwa kikimbia. Akaniambia, Haika, najua wewe ni kahaba, umetoka Tanzania, umekuja kutafuta maisha huku. Ndio maana nimekutafutia yule mzungu mwenye pesa. Acha ujinga. Pale kwenye meza hakuna mtu ambaye atakupa hela ya maana zaidi ya mzungu ambaye nimekuunganisha naye. Niliduaa kidogo kwani sikuwa nafahamu kuwa nafahamika kwamba mimi ni kahaba. Niko pale kwa ajili ya kujiuza. Na kumbe hata wasichana wengi wa Kiafrika wanaofika katika nchi hiyo walikuwa na kazi hiyo, na wengi walikuwa wanapenda kutembelea club nyingi maarufu ikiwemo hoteli hiyo ambayo tulikuwepo. Nikamwambia siko tayari kwenda kulala na mzungu kwa siku hiyo. Akaniambia mzungu amekuelewa sana, kwa hiyo kama nitakuwa sihitaji kulala naye kwa siku hiyo, basi atakwenda kumwambia kwamba nimepata dharura ili siku nyingine tuweze kuonana. Nikamjibu tu poa. Sikujua kwa nini nilikataa kulala na mzungu. Yaani nilijikuta tu yule kaka aloniambia kama hauko tayari unaweza kuacha. Yaani nilijikuta tu natamani kuacha. Basi nilirudi nyumbani, sikuwa na furaha. Kisha nikaanza kuwasiliana na yule kaka ambaye alinipa business card yake. Alikuwa mstaarabu sana na alijaribu kuniuliza mambo mengi na mengine sikuwa tayari kumjibu. Ila aliniambia, Haika, wasichana wengi wa Kiafrika wanarubuniwa na kuletwa huku kwa ahadi za maisha mazuri, wakati huku wala hakuna maisha mazuri. Maisha huku ni magumu sana. Alinieleza kwa upande wake yeye alikuja kufanya biashara na anashukuru kwa biashara imemsaidia sana.
Nilijikuta natamani kumuomba yeye msaada wa kupata pasipoti yangu, ikiwezekana niweze kurudi nyumbani. Nikajipa moyo kwamba mpaka nitakapomzoea ndio labda nitaanza kuona umuhimu wa kumwamini na kumwambia nisaidie. Kesho yake niliruhusiwa kutoka mwenyewe nyumbani kwa sababu tayari nilishakuwa mwenyeji na walianza kuniamini kwa sababu walikuwa wanajua siwezi kwenda kokote bila pasipoti yangu. Nilimpigia yule kaka ili aweze kunikutanisha na mzungu. Sikutaka kuhangaika kupata wateja kwa siku hiyo. Badala yake nilitaka tu kukutana na huyo mzungu ili aweze kunipa pesa nzuri niweze kurudi nyumbani kupumzika. Basi yule kaka alinitumia location ya mzungu kisha nikamfuata kwa ajili ya kuweza kumhudumia. Sikuwa napenda kabisa kufanya hivyo, na ili kuondoa mawazo nilikuwa natumia vilevi vikali ili niweze kuona ni hali ya kawaida tu. Nilikunywa, nilivyotosheka, nikaanza starehe na huyo mzungu. Tulivyomaliza alinipa pesa nzuri tu ambayo tuliahidiana, na niligundua na yule kaka ambaye ameniunganisha na mzungu na yeye alishachukua chake. Baada ya kutoka, nirudi tena kwenye kaunta kwa ajili ya kuendelea kunywa kabla ya kuweza kurudi nyumbani. Wakati niko pale, mara nikamwona yule kaka alinipa business card. Nilishtuka kidogo kwa sababu sikutegemea kumkuta pale. Alikuja kunisalimia kisha akaniambia, "Haika, ninajua kila kitu kuhusu wewe. Utaendelea kujiuza mpaka lini? Mimi sipendi ufanye hiyo biashara." Nikamwambia mimi pia sipendi, nataka nifanye tu nilipe deni lao kisha wanipe pasipoti yangu nirudi nyumbani. Akaniambia na kuonea huruma kwa sababu hao hawawezi kukupa pasipoti yako hata kama umemaliza deni lao. Wataendelea tu kukutumikisha maisha yako yote. Ukija huku sio rahisi kurudi nyumbani, ila mimi nataka sana nikusaidie. Nilishtuka kwa sababu alionekana anajua mengi kuhusiana na mimi, lakini pia alikuwa anajua kuhusiana na watu ambao wamenipokea. Nikamwambia mimi ninachotaka ni kurudi tu nyumbani. Akaniambia ili ujue kwamba hata ukilipa hawatakuachia, mimi nataka kukupa pesa yote wanakudai ili uwape, halafu utaona kwamba watakubali kukuacha uweze kuwa huru. Nikamwambia nitashukuru sana, yaani nitashukuru sana kuondoka kwenye mikono ya wale wadhalimu. Akaniambia nisijali, kesho kuna sehemu atanielekeza tuweze kuonana ili aweze kunipatia pesa. Basi kesho yake ilipofika tulikutana, akaniambia tuweze kuongozana mpaka ambapo ninakaa na ataongea na wale watu walionipokea ili aweze kuwapa pesa waweze kuniachia huru. Nilifurahi sana, niliona nimepata mkombozi. Tuliweza kuongozana mpaka nyumbani napoishi. Baada ya kufika, niliwatambulisha wenyeji wangu kwamba niliongozana naye ni rafiki yangu na anaitwa James na anahitaji kuweza tuzungumze kwa pamoja. Walikuja wakiwa kama wana maswali kwenye vichwa vyao. Sikuwapa nafasi ya kuendelea kuwaza zaidi. Niliwaambia James yuko tayari kuwapa pesa yao yote iliyobaki ili wanipe pasipoti yangu au mimi niweze kurudi nyumbani. Walicheka kwa dharau, kisha mmoja akauliza, "Hivi Haika, kichwa chako kinawaza sawasawa kweli? Unajua deni lako ni shilingi ngapi?" Niliwatajia. Ilikuwa imebaki kama dola 3,000 ambayo ilikuwa ni sawa kama na milioni 70 hivi kwa pesa Kitanzania. Wakati tunaendelea kuzungumza, James akatoa pesa akawakabidhi. Hawakuamini. Wakasema kuna pesa ya kuweza kuishi kwa nyumba yao pia natakiwa nilipe. James akatoa, akawapa. Ni kama vile walibaki na mshangao. Yule mama ambaye alikuwa kama kiongozi wao alionekana kama kiongozi pale, alizipokea na kuzihesabu. Kisha akamwagiza mwingine aweze kuleta pasipoti yangu. Kuna mmoja ambaye aliweza kunisindikiza mpaka ndani ili niweze kuchukua nguo zangu. Niliingia kuchukua nguo na nilifanya haraka haraka. Sikutaka itokee kitu kingine niweze kubakishwa pale. Basi wakati nakusanya nguo zangu, yule alinisindikiza chumbani akaanza kuniambia, "Ila Haika, uwe makini sana. James pia anaonekana sio mtu mzuri sana. Mimi namfahamu, kwa hiyo kuwa makini."
Nikamjibu hata kama ni mbaya, ila kwa msaada alionipa, hata kama ni mbaya kwangu ni mzuri. Nilimjibu huku nikimalizia kupaki nguo zangu pamoja na viatu vyangu. Japo nilikuwa nimeshanunua nguo nyingine nyingi, lakini nilihakikisha zinatosha kwa sababu sikuwa na sehemu nyingine ya kuweka. Nilipomaliza nilitoka sebuleni ili niweze kuagana nao niweze kuondoka. Nilipofika tu mmoja akaniambia, hivi Haika unaondokaje humu wakati sisi tulitumia gharama sana kukuleta? Nikawa ni kama wanataka kunizuia. James aliingilia akawaambia, nimeshawalipa pesa yenu, sitaki mumsumbue, mnataka nini tena? Wakaniambia utaondoka ila utapakumbuka hapa. Yaani hapa utapakumbuka sana. Sikujali, nilitoka zangu nje nikiwa nimeongozana na James na alikuwa ameshaagiza usafiri uje kutuchukua. Yaani nilikuwa na furaha sana ambayo siwezi kuielezea. Nilimshukuru sana James kwa msaada wake. Nikamwambia sina cha kumlipa ila Mungu atamlipa, kwa sababu nilikuwa naona kama kuna mzigo mkubwa ambao tayari ameshanitua. Basi yeye hakuwa na maneno mengi, alikuwa anaitikia tu. Kisha akaniambia kwamba inabidi tukalale hoteli ili asubuhi aweze kuniangalizia utaratibu wa mimi kuweza kurudi Tanzania. Kutokana na furaha niliyokuwa nayo, usiku huo nilijikuta tayari nimekuwa karibu zaidi na James. Tulijikuta hiyo siku tunafanya mapenzi. Tena nilikuwa na furaha zote. Na James alinishukuru sana kwa kuwa karibu naye. Na mimi nilimshukuru sana kwa msaada wake. Tulijikuta tayari tumekuwa wapenzi. Nikamwambia nitamkumbuka sana nitakapokuwa nyumbani Tanzania. Akaniambia hata yeye pia atanikumbuka. Basi asubuhi tuliamka, akaniambia inabidi aniache nyumbani kwake ili yeye aweze kufuatilia masuala ya usafiri ambayo anataka kuhakikisha yanafanyika niweze kuwahi nyumbani. Akaniambia yeye anaishi na mdogo wake pamoja na mama yao na ni waelewa sana, kwa hiyo nisiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa. Tulienda mpaka eneo moja ambalo lilikuwa na magorofa mengi ya kawaida tu, ambapo eneo hilo James aliniambia wakazi wake wengi ni watu weusi. Tulipofika nje ya jengo moja tukaweza kushuka kwenye usafiri na James akaniambia hapo ndipo ambapo anaishi. Tulianza kupanda ngazi mpaka ghorofa ya tatu. Tulipofika hapo aliniambia kwamba ndo nyumbani kwao. Aligonga mlango na akaweza kufungua mama miaka kama 50 hivi na asili ya Kiafrika. Alionekana kufurahi sana, alitupokea kwa furaha mno. Na tulipoingia ndani alitukaribisha vizuri na James akamtambulisha mama yake kwamba mimi ni mpenzi wake, na pia alimtambulisha mdogo wake hivyo hivyo kwamba mimi ni mpenzi wake. James akaniambia niweze kwenda ndani kuweza kuweka mizigo na turudi kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Basi nilipoenda ndani alinifuata nyuma, tukaongozana mpaka chumbani ambapo aliniaga akaniambia natoka kuweza kufuatilia mambo yangu na hahitaji kuchelewa. Nikamwambia sawa. Nilimkiss huku nikimtakia heri kwenye safari yake. Baada ya kuondoka, yule mama aliniita na alinikaribisha chakula. Aliniambia kwamba alipojua tunakuja basi alituandalia na chakula.